Biriani la Masasi One Online TV, na mimi ni Gina, nipo kusimamia mchongo mzima wa biriani kuhakikisha unakwenda sambamba. Usisahau kutufollow katika Instagram account yetu Masasi One Online TV, vile vile YouTube channel yetu ya Masasi One Online TV. Cha kufanya unaenda pale una subscribe, unaangalia vipindi vyetu, vile vile utadondosha comment yako hapo chini na tutaisoma. Na leo tuko na mgeni wetu anafahamika kwa jina la Asma Chai, lakini almaarufu kama Bebe Lulu. Unafahamu Bebe Lulu wewe? Bebe Lulu, karibu.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Sijakuzoea kukuona ukiwa hivyo. Mara nyingi nikikutana na wewe huwa nakukuta umepiga suruali nini. Leo nimekukuta na baibui.
Ah, ni surprise ni stars unajua.
Nimekuwa yani umekuwa so surprise.
Kila siku nabadilisha muonekano.
Bebe Lulu, leo Masasi, watu wa Masasi wanakuangalia wewe, Tanzania nzima kwa ujumla wanakuangalia wewe. Mtu mwingine ndo kwanza amekuona leo. Naomba utupe historia yako kwa ufupi.
Jina langu halisi ni Asma, Asma Chai, lakini jina langu la maarufu au kutaka kunipata Instagram Bebe Lulu.
Hiyo Bebe Lulu ilitokea wapi? Labda tuanze hapo. Hiyo Bebe Lulu yani mpaka yani Asma Chai mpaka kwenye Bebe Lulu ni pakubwa, yani ilitokeaje mpaka ukaamua kujiita mimi ni Bebe Lulu?
Yaani Bebe Lulu imekuja hivi. Nilivyokuwa mdogo hivi na check TV hivi nikaa namwangalia sana msanii yule Lulu Elizabeth Michael. Kwa hiyo nikawa napenda vile yani life yake sijui nini, yani nikawa napenda sana kufuatilia mambo yake. Kila kitu nafuatilia hivi kuhusu Lulu. Kwa wale watu wangu wa karibu walikuwa wananiita Lulu Lulu hivyo. Kwa hiyo na mwenyewe nilipofungua account ya Insta nikawa namuita kujiita Bebe Lulu.
Ukaamua uite Bebe Lulu. Oh wow, hongera, ni jina zuri na nickname nzuri sana. Ni vigumu mtu kupata nickname imekaa yani Bebe Lulu na umeendana nayo Bebe Lulu, Bebe Lulu kweli. Vipi Bebe Lulu, mpaka leo unaishi kwenu labda au umepanga?
Hapana, siishi nyumbani, naishi kwangu nimepanga.
Unaishi kwako umepanga? Unajishughulisha nini labda mpaka yani umepanga, unajilipia kodi, una shine, sababu Instagram yako haijakuwa unaona picha zako photoshoot, mtoto na iPhone, sio rahisi.
Harakati nyingi tu hivyo. Yaani mihangaiko tu mingi, yani harakati hivyo za kitu.
Kuna kipindi nilikuwa nakuona Sheri, vipi? Bado unaendelea au umestop?
Amna, nimesimama kwa muda
Umesimama kwa muda lakini utaendelea.
kutokana na matatizo yangu ya kiafya nini, kwa nikawa nimesimama hivi kwa muda.
Unaumwa, pole. Bebe Lulu, vipi umeolewa au una mpango wa kuolewa?
So inshallah nina mpango kuolewa.
It means umeshapata mchumba tayari, ameenda kwenu au imekuwaje? Tupe
Yeah, na mwanaume wangu, ila kwa sasa yupo hapa Masasi, yupo mbali kidogo. Yeah. Lakini ndo bwana harusi wangu mtarajiwa na ndo mwanaume wangu. Kwa hiyo
mwanaume wako, yani ina maana ameshaenda nyumbani, process zote tayari au imekuwaje? Kwa maana kuna ile tu yani wadada wengi sasa hivi wako, mtu akiaprochiwa anajua basi huyu ni mwanaume wangu atanioa. Wewe uko nayo hiyo au ni ile mtu alishaenda nyumbani kwako amekutambulisha, wazazi wanamjua au vipi?
kwanza ni mwanaume wangu wa muda mrefu sana. Yaani
Mna miaka mingapi?
mingi sana, naweza ikati yaani hata 10 na huko mbele.
Maskini. Kwa hapo hapo Bebe Lulu, kwa maana hiyo wewe ukuwahi kuna yani ile leo huyu kesho huyu, yani huyo ndio the one and only.
Yaani ni hapana. Yeah, hapana, kwa sababu ninampenda sana mwanaume wangu. Alafu kiangalia ni mtu ambaye nimetoka naye hivi, kwanza ni mwanaume wangu wa kwanza kabisa kwenye mahusiano. Yaani naingia kwenye mahusiano ni mwanaume ambaye yani ni aminifu, yani ni mtu ambaye amenijulisha kila kitu, labda si mahusiano nini. Yani ni mtu ambaye alitoa usichana wangu kwanza. Ni na bado nipo naye mpaka leo. Kwangu kwetu wanamfahamu, kisha kuja kwao wananifahamu. Kwao ndo tupo kwenye hizo process za ndoa inshallah.
Kwa hiyo Bebe Lulu, unataka kuniambia wewe hapo ulipo hauna ex?
Sina na mtu.
We, tuambie ukweli we kabisa, toka moyoni.
Sina ex jamani. Sina ex kabisa.
Bebe Lulu jamani hana ex. Hii ni Biriani Show kutoka Masasi One Online TV. Huyu ni Bebe Lulu jamani, amesema yeye hana ex kabisa, na hautamani kuwa na ex.
Sitamani kuwa na ex kwa sababu sipendi kumchiti mwanaume wangu kwanza.
Mbona moyo wangu ni mgumu kuamini kama kweli Bebe Lulu hauna ex?
Unashinda tu kuamini, lakini ndio hivyo, sina ex na sitarajii kuwa na. Kwanza hata hilo neno la ex lenyewe sijui ni nini unazungumzia kuhusu.
Ndio umelisikia hapo. Ex inamaanisha ni yule boyfriend wako ambao ulikuwa naye kwenye mahusiano and then mka break up, kila mtu akaendelea na maisha yake.
Ndio hivyo tu, ndio sina kabisa.
Kwa hiyo hujawahi. Kwa hiyo huyo ni tangu umeanza wewe Bebe Lulu, Bebe Lulu mpaka hapo ulipofikia una mwanaume mmoja.
Yeah, na mwanaume wangu mmoja na ninampenda sana tena sana sana sana.
Tunaweza tukamjua huyo mwanaume wako au ni siri, mahusiano yenu ni ya private, hamtaki watu wajue. Kuna ile baby tufanye siri watu wasijue.
Hamna, wapo watu ambao wanafahamu. Sema ni mtu ambaye alikuwa anaishi hapa ila akatoka muda mrefu hapa.
Anajishughulisha na nini yeye? Labda
Na biashara zake tu, ni mfanya biashara.
ni mfanyabiashara. Kwa sasa hivi anaishi wapi?
Yupo Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam. Ulishawahi kwenda?
Sana tu nishai kwenda.
Ulishawahi kwenda sana. Na leo amekupigia simu mara ngapi?
Leo kikawaida huwa ananipigia simu asubuhi kabla hajaenda kazini kwake, ananipigia simu mara tatu kwa kweli. Kwa sababu akishatoka pale akaenda kwenye mihangaiko yake, labda mchana anapotaka kupata lunch, ananipigia simu. Baadaye anarudi kwenye mihangaiko yake, baadaye anavyorudi nyumbani akishatulia, ya tunaongea.
Anakupigia simu. Huwa mnapigiana video call, mnaongea.
Ya ananipigia video call. Kwa nini hivyo asinipigie video call? Na najua kabisa tupo mbali hivi, lazima nijue hivyo na nani, kwa hiyo lazima nipigie video call.
Haujawahi kufumania bebe wako?
Hapana, kweli sijawahi kumfumania.
Haujawahi. Na wewe pia hajawahi kukufumania.
Hajawahi kunifumania. Sijawahi kufumania kwa sababu ninamwamini sana.
Unamwamini sana. Na siku ikitokea hivyo unamwamini 100%, siku imetokea pap, huyu hapa bibi wako na mwanamke mwingine. Yaani
Kwa kweli haiwezi kutokea. Unajua mtu hawezi kujiombea mabaya.
hapa tuombe, yani tunawaza, yani kwa mfano vile ikitokea, yani wewe umejipangaje kwa hilo? Au ndio nyie mkitokea amefumania papo unaenda unakunywa sumu?
Mimi ila siweki asilimia kama nitamfumania kwa sababu namwamini, ila ikija ikatokea, kwa kweli sitomwacha mpenzi wangu, nitamchukua, tuondoke naye nyumbani. Sasa huyo ni binadamu, mistake. Yeye ni binadamu, mistake lazima.
Kwa mpenzi wako ukimfumania ukamchukua ukaenda naye nyumbani, ukamwambia bebi ameisha.
Ile ni mistake, wewe binadamu.
Jamani, natamani nimjue huyo bebi wako basi. Mlianza kudate mko shule, kuna zile ulikuwa unatoroka shule unaenda kwake.
Kabisa. Natoroka, pia natoroka nyumbani, atafutwa huko wapi, nipo kwake hivyo. Fupi ukiangalia na yeye bado alikuwa shule, hamna tofauti.
Mlikuwa mnasoma shule moja, shule tofauti?
Kwao ukiangalia alinizidi.
Alikuwa amekuzidi, umemzidi? Alikuzidi.
Kwa hiyo ukiangalia hivyo mtu yeye yupo shule na mimi nipo shule, alafu yani hivyo mimi natoka nyumbani namfuata yeye yuko wapi. Yaani ni watu ambao yani tumepitia tu vitu vingi sana hivyo. Kwa sababu ukifikiria sasa hivi nikikwambia tuna mwaka, tuna miaka.
Ulianza kudate naye huko form ngapi?
Kwa kweli nimeanza kudate naye niko form 2.
Form 2. Mpaka umemaliza form 4, mpaka leo bado mnaendelea.
Tunaendelea. Kama ndio hivyo yeye akatoka yupo huko, mimi bado nilikuwa naendelea kuishi.
Haujawahi kutamani kuishi naye pamoja, yani ile baby nini tupate mtoto pamoja, maisha yaendelee? Haujawahi kufeel hicho kitu?
Natamani kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hahitaji kuwa na familia. Kila mwanamke anahitaji kuwa na familia, watoto, mume, hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakitamani kila siku. Na pia yeye mwenyewe pia ni anatamani. Sema kitu ambacho pia zaidi kilituweka mbali. Kwanza mwanzoni mimi bado nilikuwa hivyo nyumbani. Hivyo baadaye mimi nika hivyo nipo na mihangaiko ya kazi na yeye yupo kwenye shughuli zake. Ukasema itafika muda tutakaa pamoja na ndo tunatarajia hivyo kwa sasa.
Kwa pamoja. Yeah, mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, kama tulivyotangulia kuambia, hii hapa ni BIRYAN Show ya Masasi One Online TV. Unaweza ukatufuatilia katika YouTube channel yetu Masasi One Online TV. Vile vile katika Instagram tunapatikana Masasi One Online TV. Cha kufanya unaenda unatufollow pale, then unadondosha comment yako. Tunarudi kwako Bebe Mumu. Ulishawahi kukataliwa, yani ulishawahi kupenda mtu, unajua ile crush kishule shule ile au hata mtaani, ushakuwa crush wa mtu, yani unapenda mtu, unapenda mtu, unapenda mtu afu unashindwa kumwambia, uanzaje, unamuonyesha v indicator lakini yeye haoni lolote. Ishawahi kutokea hiyo?
Shi kutokea.
Ulishawahi kupenda mtu lakini
Yaani kitu ambacho kilitokea ni shule kwanza. Unajua unasema na mtu vile ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye wa karibu, kama yeye anakujengea urafiki vile, anakusaidia. Sio hivi hapa umekosea hivi hivyo, yani ni mvulana kama hivyo anakusaidia. So unashangaa mtu mbona yani anakuwa sana makini na mimi. Kwa hiyo unaanza kumuonyesha ile dalili.
anakukea, yani umekula, mbona umelala, unajisikiaje?
Yaani mtu umekula. Labda mko shule muda ule mnataka kutokeni. Tuna basi tukapate chai, muda kurudi nyumbani hivyo, labda afu anakuja, yule mdada anakuonyeshia mtu mwingine. Yule mdada anampenda sio nini. Kwa hiyo unajaribu ile kuonyeshia kwamba mbona mimi nipo. Mbona mimi nipo. Unajaribu hivyo kujizoea, labda kumuonyeshia hivi hivyo, yani kumhadisia vitu tofauti tofauti, yani ili mradi tu aingie, ila yeye haonyeshi hivyo, yani hapati wazo, ila ndio yeye unaumia.
Yani yeye anaona tu yani ni rafiki, wewe unaona hivi.
Ni rafiki, ni dada.
Yaani ulijisikiaje ile testi yake ya mtu aelewe feelings zako?
Nilisikia maumivu sana. Nilisikia maumivu sana kwa sababu nilikuwa nasema huyu mtu mbona haonyeshi chochote, ile nachukua kabisa hivi nasema naaga nyumbani, naenda kwa rafiki yangu mmoja hivi, naenda labda kusoma, naenda pale alafu sina hata somo lolote ambalo naenda kusoma, basi tunaambia nakuja kumbe naenda ile nikamwangalie tu vile.
Aonyeshi chochote, aonyeshe ushirikiano. Unaenda ile kumuona tu ukamuone,
Sasa inakuja muda yeye anakuja anamuonyesha, yani anamzungumzia mdada mwingine, yule mdada, yani inakuja kitu naumia hivyo.
unaumia. Sasa kwa nini usimfungukie ukamwambia bwana, mimi nimekuelewa?
Sikuweza, unajua wanawake tulivyo, yani ni ngumu, nahisi nikimwambia huyu mwanaume atanichukulia mdada huyu sijui vipi yani
Ni ngumu. Yeah. Ulishawahi kukata tamaa kwenye maisha yako? Ulishawahi kufanya kitu ukaona yani hapa yani, au ishawahi kukuta hali fulani hivi, yani mambo yanakuandama mpaka ukasema yani mimi hapa, huu ndio mwisho wa maisha yangu, sitamani tena kuishi. Ulishawahi kukuta hiyo tukio?
sana.
Ilikuwaje?
Yani ni kipindi ambacho kilinikatisha tamaa, ni kipindi ambacho wazazi wangu walifariki.
Oh, maskini, kumbe wazazi wako wamefariki wote wawili, baba na mama.
Kwa hiyo vile baba na mama wote wamefariki.
Kwa uko mwenyewe.
Kwanza alianza kufariki baba, baadaye nikawa naishi na mamangu.
Baadaye mama akafariki.
Baadaye mamangu pia akafariki, hivyo tulikuwa kwenye msiba wa mwisho.
Wewe ni mtoto wa ngapi kwenu? Wa mwisho. Kwa una kaka zako na dada zako.
Yeah, na kaka zangu, lakini kaka zangu, yani hapa na kaka zangu mmoja tu ambaye amebaki hapa, kwa kaka zangu wengine hawapo na dadangu mwingine yupo kwenye ndoa yake. Kwa hivyo kwa kipindi kile cha
Cha msiba.
kilivyopita msiba, yani ulivyopita ule msiba, kwa hiyo tukawa tumekaa hivi kikao, kwa kaka zangu
Vile last born hujazoea kuishi bila mama,
kingine kilinisaidia iko nilizoea, kwa sababu kipindi naishi na mamangu nilikuwa nishahama nyumbani. Yaani mamangu yupo lakini sikai nyumbani, nakaa kwangu. Kwa hiyo vile nilivyokuwa tupo kwenye vikao, kwa hiyo kaka yangu alikuwa ananiambia inabidi uje ukae nyumbani, ukae na wifi yako. Sema hapana, mimi siwezi kukaa nyumbani.
maisha ya mawifi nini, changamoto nyingi.
Hivyo hivyo kwa hiyo changamoto nyingi na isitoshe mimi kule na kule na kwangu.
Wewe ni mtoto wa kike.
Hivyo kwa kakaangu vile akamind kwa nini hataki sitaki kwenda.
Kakako yuko hapa Masasi.
Yupo. Kwa hiyo vile sitaki kwenda kukaa nyumbani kwangu vile akakasirika, yani akawa vile hana hata muda tena na mimi sababu nilishakataa kukaa kwake. Kwa hiyo tangu kipindi kile nikawa naishi yani vile najilea mwenyewe hivyo, labda boyfriend wangu anipe support sometimes, yani na
Tangu mama yako amefariki, wazazi wako wamefariki, kuna mtu yote alishawahi kujitokeza, nikiachana na wale ndugu, kuna ile tu kitaa, labda kuna mtu yote alishawahi kujitokeza yani akakutreat kama mwanae hivyo, au mtu wako wa karibu akawa anakupa kila kitu, alishawahi kutokea?
yeah, alitokea.
Na mpaka leo yupo au imekuwaje? Mpaka leo yupo, unaishi naye vizuri na uko comfortable kuwa naye au
Ni yupo lakini kwa sasa sipo naye kama mwanzo.
uko naye kama mwanzo?
Yeah.
Unamaanisha amesafiri au upendo umepungua?
Hajasafiri, yupo, ila ni upendo ambao umepungua kwa sababu ni mtu ambaye yani huyu mama ni mtu ambaye ni mtu ambaye alinipa mapenzi yani kama ambaye ni mama yangu tu, ni mama ambaye amenilea. Mapenzi yote ya mtoto kwa mama ndio ambayo mapenzi ya kabisa, nikawa na enjoy kabisa kama ni mama hivyo, vitu vingi sana hivyo.
Na ukawa una feel very comfortable kama uko na mama,
Ila ndio hivyo, unajua sehemu unavyoishi na mtu sio kila mtu anapenda kwamba mnavyoelewana na mtu hivyo unakuwa, hapana, sio kila mtu anapenda. Ila ndio hivyo, watu wanatoka yani walienda kumtia maneno ambayo
wanakusnitch, yani wanatoa hapo wanapeleka huko,
ya ambayo mambo wanaenda, yani wanasnitch, wanatoa taarifa tofauti, wanapeleka huku, wanapeleka. Sasa mama unajua ile mtu kabisa, una mind, kwa nini aniseme hivi? Kwa nini aniseme hivi?
wakati mimi nimemlea muda mrefu nini.
Kwa sababu nimemlea muda mrefu, kwa nini ananisema kwa watu?
Na huyo mama ni ana watoto wake pia ukiangalia, ila alijitolea tu kukupenda wewe, alafu at the end of the day atakampelekea ripoti.
Yeah, ni ana watoto. Yeah, ni mtu ambaye alitokea kunilea na ana watoto wake. Kwa watu hivyo walimpelekea maneno tofauti. Unajua kwamba oh, yule mtu kaongea hivi, kaongea hivi, unajua sasa mama yule, unajua ile mtu ana panic sijui. Sasa akawa amepaniki kabisa hivi, kwa nini ananiongelea hivi?
Alikufesi akaja akakuuliza,
Kwa kweli hajaniface, ila kuna sehemu mtu anaenda, alienda kuongea, aliongea hivi na hivi, kwa sababu ni mtu ambaye unampigia simu, ni mtu ambaye hapokei.
ni zile za chini chini.
Ni mtu ambaye mmeishi, yani nimeishi naye vizuri, kwa nini hapokei simu yangu? Kwa nini afanye hivi? Baadaye nakuja kuambia umeongea vitu, umeongea kwa watu, umeongelea hivi na hivi na hivi. Kwa kweli niliumia kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea, ni mtu ambaye ni kama mama yangu. Kusema hivyo maneno akawa mengi, watu wamuongea vibaya, ila cha umuhimu ni kwamba mimi bado ninampenda tu na sina kinyongo naye.
Ya, naamini na yeye pia ananichukulia bado kama mtoto wake. Kwanza ni mama ndio hivyo, amenitolea vitu vingi sana kwangu. Kwa bado ipo moyoni mwangu na ataendelea kuwa moyoni mwangu.
Bebe Lulu, thanks for your time. Nimefurahi interview, nimeenjoy the way umejibu maswali. Asante sana kwako. Na mtazamaji wa Masasi One Online TV, kama unavyoona hii ni BIRYAN Show. Tulikuwa na Bebe Lulu, ameweza kushare mengi, ametupa feelings nyingi ambazo amekutana nazo kwenye maisha yake. Vile vile ameweza kutuambia kuwa alikuwa na mama yake mlezi, lakini watu wakapeleka vimaneno ya huku wakapeleka kule na kule wakaweka huku, mpaka sasa hivi kuna misunderstanding still kama hawako sawa. Lakini Bebe Lulu leo amekanusha, amesema yeye bado anampenda mama yake. Thanks, ulikuwa na mimi Gina kwenye BIRYAN Show. Bye bye.